Kwanza niseme kwamba kumeulizwa swali, kwa nini CCM inafanya mabadiliko ya katiba nyakati hizi ambazo tunaelekea kwenye uchaguzi? Lakini swala hilo linafanana na ndugu yangu wa Raia Mwema, hatuoni haja ya wanaogombea kuingia kujipigia kura, ambayo yote yanazungumzia nguvu na mamlaka ya kikatiba. Kwanza niseme tu CCM imekuwa na utaratibu wa kujiimarisha nyakati zote tangia mwaka 1977 baada ya kuundwa kwake kwa vipindi tofauti tofauti, CCM imekuwa na utaratibu wa kujiimarisha. Mwaka 1992 baada ya mfumo wa vyama vingi kurasmishwa nchini, Chama cha Mapinduzi niseme kwamba kilijitathmini, lakini vile vile kilijipanga na kujiimarisha upya kimuundo, lakini kilijipanga na kujiimarisha upya kiutendaji, kilijipanga na kujiimarisha upya kiuchumi, kilijipanga na kujiimarisha upya kijamii, lakini kilijipanga na kujiimarisha upya kimwelekeo, ili kutoa fursa ya kukidhi nyakati tulizo nazo. Kutoka muda huo chama kimeendelea kujiimarisha. Kwa hiyo mabadiliko haya ya katiba ya Chama cha Mapinduzi ni sehemu ya kujiimarisha. Kama ambavyo tumesema tunaelekea kwenye uchaguzi, yako maeneo ambayo kama chama tumehisi kwamba bado hatujafanya vizuri. Kwa hiyo maeneo hayo sasa tunakwenda kujiimarisha. Na ndo pamoja nalo nililosema kwamba ni kweli makatibu wa mikoa walikuwa ni wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM, lakini ikaja katikati makatibu wa mikoa wakatoka. Sasa makatibu wa mikoa wanarudi. Kwa nini wanarudi? Wanarudi kwa sababu ya kuimarisha nguvu za chama, lakini wanarudi kwa sababu tu baada ya kufanya tathmini ya kina tulikotoka, tulikopita na mwelekeo wetu tunakokwenda, tumeona ama vikao vimeona kwamba kuna haja ya makatibu wa mikoa ambao ndio watendaji wakuu wa mikoa kuwa sehemu ya wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM taifa.